Na kundi langu la Hard Blasters tulikuwa washindi wa pili 1994. Yalifanyika pale Impresso na mgeni rasmi alikuwa marehemu Ditopile Mzuzuri. Mwaka 1995 kundi la Hard Blasters tukawa mabingwa wa hip hop Tanzania. Makofi kwa Hard Blasters basi. 1995 na Professor Jay akiwa kule ndani, na wakati huo nilikuwa naitwa jina moja la mtaa kidogo, sipendi kulisema mbele ya hadhira. Nilikuwa naitwa Niga J. Na mwaka 1999 wakati ule kulikuwa na zana za mziki wa hip hop, mziki wa Bongo Flava, mziki tunaoimba sisi ni uhuni. Professor Jay akiwa na wenzake wa Hard Blaster tuliachia jiwe linaitwa Chemsha Bongo, likiwashawishi wazazi na watu wazima na corporates waanze kuelewa kwamba watu wanaofanya hip hop wanafanya mziki mzuri, mziki positive na wenye mafunzo kwenye jamii.
Asante Diomi.
Unanifurahisha? Basi nawarudisha nyuma, take you back to the old school, au sio?
Yeah.
Mwokozi nitoe roho niepuke hili balaa. Maisha nichezea leo hii nalala njaa.
Chemsha bongo kabla hujapagaa, ukashangaa. Chemsha bongo kabla hujapagaa,
Huyo mzee. Sijajua wangapi walikuwa mjini, maana wengi hawakuwepo downtown enzi hizo. Na kipindi hiko pia kulikuwa zinaendelea zile beach party. Mimi nilikuwa nakaa Kimara na watu wangu IK kina Kila B na watu wengine. Kuna wakati Bwana Joe, kuna watu wanatudanganya, simu zilikuwa adimu kidogo, watu wanatudanganya kuna beach party leo. Tulikuwa tunatembea kutoka Kimara mpaka Oysterbay kule kwa ajili ya beach party. Alafu unaenda kule unakuta hola mzee kwamba hamna kitu, inabidi mrudi mdogo mdogo kuelekea Kimara. Hamna magari usiku wala sio sisi sio kishua. Mnaweza mkapata picha nimetoka wapi na Joe. Lakini wakati natoa Chemsha Bongo ni wimbo ambao niliutunga mimi, lakini huko kwenye album ya Hard Blasters, na niliuimba peke yangu nikiwa na backup ya washikaji zangu. Tukafanya uzinduzi ambao uliandaliwa na Joe pale Slipway. Na wakati ule kulikuwa hakuna Fiesta, kulikuwa na Summer Jam. Ikafanyika pale Slipway. Waliokuwepo wanakumbuka kwamba mashabiki waliokuwa pale kuiangalia Hard Blasters na watu wengine walioalikwa na Big Joe, watu walivunja fence, watu waliokuwa nje walikuwa wengi kuliko ndani, utazani mechi ya Simba na Yanga kwa sasa hivi. Na ule wimbo ulienda viral na kuonesha jamii kwamba watu wanaweza kufanya mziki na kufunza, na wazazi wengi walikuwa wakiwaambia watoto wao kwamba angalieni mwenzenu anayesema alikuwa anategemea mali za wazazi, lakini sasa hivi anakufa maskini, anakufa peke yake na mwili wake umekuwa kama kipande cha muhogo. Hapo vipi? Kwa hiyo Big Joe aliisimamia ile show ya Hard Blasters, tukazindua pale kwa kiwango cha juu. Hatujawahi kufanya show kubwa kwa kiwango kile. Makofi mengi kwa Big Joe. And that's hip hop. Na huko ndo tulipotoka. Mwaka 2001 nikazindua albamu yangu ya Machozi, Jasho na Damu. Najua wengi mnajua Mabongo Dar es Salaam, mnajua majina langu, piga makofi, ndio mzee na vitu vingine. Washua wakazidi kuniamini. Yanapigwa yale mandio mzee, watu wa upinzani wanasema sio wenyewe na chama tawala wanasema sio wenyewe, kwa sababu ndio mzee ilikuwa na magumashi mengi na wanasiasa walikuwa wanapiga fiksi za kutosha.
Jina linavuma kwenye mitaa.
Yaani haya mambo tutayafanya ninapopiga show yangu siku moja nyingine. Itakuwa napigwa mziki, tunagusa vitu vingine. Big Joe lazima atakuwepo na Mungu atakulinda, tutakuwa pamoja.
Amen.
Tukafanya uzinduzi mkubwa Diamond Jubilee, nikisindikizwa na wasanii wote. Leo nimefurahi kumuona Kevin Twisa. Kulikuwa na mtu anaitwa Tino Makale, ndio alikuwa anatengeneza covers. Lakini huyu jamaa alishiriki kwenye albamu yangu ya pili ambayo ni Mapinduzi Halisi. Kuna ile cover nimepiga suti afu kuna vimaiki maiki nyingi, ile suti ya Kevin Twisa aliniazima hiyo. Makofi kwake kwa Kevin Twisa, tumetokea mbali sana. Yaani ile picha mimi nimepiga suti na tai kanipiga jamaa fresh, lakini huku chini mzee na jeans afu na ile safari boot ya long time. Yaani ungekuwa unaangalia huku chini nilivyokuwa ilikuwa balaa. So big shout out kwako Kevin Twisa, tumefanya kazi nyingi kwa muda mrefu. Makofi mengi kwa Kevin Twisa. Tukafanya ziara na Joe ya nchi nzima. Na Joe, Big Joe, sasa hivi wasanii hawa unaowaona tumekuwa na heshima kubwa na serikali inatutumia wasanii kufanya mambo kadha wa kadha kwenye kampeni mbalimbali. Lakini mwanzo tulikuwa tunadharaulika tukionekana sisi ni wauni, watu ambao tumekosa uelekeo. Lakini sasa angalia mpaka kuna watu wanachaguliwa kuwa viongozi. Mimi nilikomaa mwaka 2015 nikaingia mjengoni, unasemaje? Na nilikomaa kwa nguvu ya hip hop Watu waliweza kujua uwezo wa Professor Jay kupitia nyimbo nilizokuwa napitia kwa support kubwa ya kina Big Joe na watu wengine. Nilipomwambia nataka kugombea, akaniambia are you serious? Focus, focus, focus. Na nilisimamia ninachokiamini na mpaka sasa hivi najidai kwa sababu nimekuwa mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Focus ndio neno la Joe. Kila siku anakuambia focus. Kwenye chochote unachokiamini unaweza kukifanya, fanya kwa sababu unaweza kukifanya no matter what. Kwa hiyo leo na furaha kubwa niko na wenzangu. Tuliendelea kufanya kazi kubwa na Joe pamoja na wasanii wengi, lakini Clouds ni nyumbani. Hapa nimesimama kwenye jukwaa la nyumbani. Na niwaambie leo nitumie rasmi kabla sijamalizia hotuba yangu fupi, ni kwamba tuna kazi na Lady Jaydee ambaye pia amekulia kwenye Clouds FM. Makofi mengi kwa Lady Jaydee, najua natoa.